Asante na kushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba ni kwa unyenyekevu kabisa nianze kwa kumpongeza.
Dakika 10.
Sawa, asante sana. Naomba nianze kwa kumpongeza sana Chief Whip wa Opposition Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na rais mstaafu wa Tanganyika Law Society TLS. Nampongeza kwa ziara zake za kimataifa kuelezea hali halisi ya kinachoendelea nchini kwetu. Lissu alimiminiwa risasi 38 na 16 ziliingia mwilini. Katika hali ya kawaida ilibidi alegee na kurudi nyuma, lakini pamoja na kwamba bado yuko kwenye matibabu, amechukua jukumu la kuzunguka na kupaza sauti ili dunia ijue kwamba
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Spika.
Mheshimiwa Mbilinyi, walikuwa wanauliza ukurasa wangapi wa taarifa?
kama wao wanavyoanza na pongezi tu kwa mtukufu. Muda wangu mwenyekiti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye risasi 16 zimeingia, ambaye alitakiwa alegee, lakini amenyanyuka na anazunguka kuielezea dunia kwamba Tanzania ambayo ilikuwa ni kitovu cha amani kusini mwa jangwa la Sahara, hivi sasa imekuwa ni authoritarian regime. Sasa tuelewane kitu kimoja, serikali sio taifa, wala kukosoa serikali sio kuchafua taifa, wala kukosoa serikali sio kuitukana serikali. Mheshimiwa, sasa niende kwenye hoja. Kwanza naunga mkono ripoti ya kamati yetu huduma na maendeleo ya jamii. Nianze habari na utawala bora. Kwanza, Mungu atuondolee kabisa balaa la pepo la kuongeza muda wa utawala. Ni tabia na mawazo ya kidikteta moja kwa moja, iwe kwenye ubunge au kwenye urais. Maana yake naona hii trend mlianza kama utani, lakini saizi naona mnakuwa serious. Naamini mnahitaji maombi na tutapiga magoti tuwaombee ili msiliingize taifa huko mnakotaka kulipeleka. Niwapongeze CCM habari kwa kumilikishwa Channel 10 na Magic FM. Naamini kwa hatua hii sasa mtaiacha
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mbilinyi.
TBC ibaki kuwa TV ya umma.
Mheshimiwa Mbilinyi, Mheshimiwa Mbilinyi, Mheshimiwa Kesi, nimekuona
Mheshimiwa, nampa taarifa mbunge wa Mbeya mjini ndugu Sugu kwamba tulikuwa kwenye kule kantini, mwenyewe asema jitahidi Mheshimiwa Kesi tuongeze hata miaka 10. Sasa nashangaa hapa ngoja udanganya bunge. Aombe radhi.
Anakukumbusha tu yale mliokuwa mnanong'ona. Mheshimiwa Mbilinyi, unaipokea taarifa?
Sipokei taarifa. Actually alichoniambia Kesi ni kwamba anataka nimsapoti hoja yake ya kutaka bangi iruhusiwe na nimemkatalia. Na hii anayotoka bunge lililopita. Kwa hiyo hiyo taarifa yake sichukui. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naipongeza CCM kwa kupewa kukabidhiwa Channel 10 na Magic FM. Sasa sijui mmepewa, mmenunua kwa utaratibu gani? Kwa sababu najua vyombo vinapouzwa au makampuni yanapouzwa upo utaratibu, lakini tumeona tu ghafla kabam, watu wanakabidhiwa vyombo vya habari. Tunaamini sasa mtaiacha TBC ibaki kuwa TV ya umma ili mbaki na vyombo vyenu ambavyo mnavyo hivi sasa. Muiache TBC ibaki kuwa televisheni ya umma. Na nimemwona mwenyekiti wa taifa katoa milioni 200 kuboresha Channel 10 na Magic FM. Sasa wananchi wa Mbeya mjini wananipigia, wanasema mheshimiwa, hizo fedha milioni 200 zilizotoka ni fedha za CCM, fedha za serikali hazina, au zinatoka wapi? Kwa sababu tunavyofahamu mheshimiwa mwenyekiti wa CCM taifa kwa kazi yake ya urais mshahara wake ni milioni 9 tu. Sasa wananchi wanajiuliza anatoa wapi mamilioni anayoyagawa kila siku kila sehemu anakopita, wakati mshahara wake rais mnyonge ni milioni 9 tu na kwa wanyonge wake.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Pokea taarifa Mheshimiwa Mbilinyi, lakini pia ulikuwa unaangalia sana masuala ya takwimu.
Taarifa.
Huo mshahara wa rais unaotangaza huo, nikikwambia uthibitishe utatoka jasho.
Tumesikia, tunasikia.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo mtuambie ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba siku ambayo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa alikuwa anafanya shughuli hizo za kutoa hela katika vituo vile ni siku ambayo anaadhimisha maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 42, na kwamba CCM ina hela nyingi sana katika nchi moja ya vyama vyenye hela nyingi sana kuliko vyama vyote duniani. Kwa hiyo hela zinazoweza kutumika wala hazihusiani na mambo yote ya chama. Na kumbuke kwamba siku hiyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwa anashughulika na mambo yako, sio rais. Rais ana kofia mbili, ana mambo ya chama na ana mambo, anatumia ruzuku ya chama. Tuna ruzuku zaidi ya mambo 200. Kwa hiyo nataka kumwambia tuna hela nyingi sana sisi.
Haya, taarifa hiyo bwana. Unaamini CCM haiwezi kuwa na milioni 200?
Lakini walisema rais katoa. Kwa hiyo kama ni mwenyekiti ndio mnanipa taarifa, basi naelewa sasa kwamba kumbe ni hela za Chama cha Mapinduzi na sio hela za mtu binafsi. Kwenye afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti inaonyesha kwamba rufaa za nje zimepungua toka 114 takriban kwa mwaka mpaka 38. Kwangu mimi na nilivyofuatilia kwenye kamati hii, sio success story kwa sababu watu wanakufa sana. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, madaktari wanaogopa kutoa rufaa kwa sababu ya kuangalia mtazamo wa kisiasa unataka nini, kwamba hatutaki kupeleka watu nje. Lakini lazima tukubali kwamba hatuna mabingwa wa kutosha wala hatuna vifaa vya kutosha. Sometime, narudia tena, sometime Muhimbili pale nimekaa mimi zaidi ya mwezi mmoja na nusu, hata mtungi wa gesi ule gesi oxygen inabidi ibadilishwe. Yaani kuna mgonjwa hapa amelala, amewekewa mtungi, Mheshimiwa Spika, mgonjwa mwingine kule anataka kuwekewa mtungi, inabidi watu wamkatie nesi ili mtungi uhamishwe. Wanasema huyu amepumua kidogo, tutamletea tena baadaye. Kwa hiyo katika hali kama hiyo,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
katika hali kama hiyo huwezi.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Mbilinyi, waziri wa afya amesimama.
Muda wangu mwenyekiti, lakini muda wangu lakini
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini kwamba serikali imeongeza uwekezaji mkubwa katika huduma za matibabu ya kibingwa, na wewe mwenyewe ni shahidi kwamba sasa hivi ukienda Muhimbili tumeweza kuongeza vifaa na vifaa tiba, na Jakaya Kikwete sasa hivi ametoka kufanya operesheni za moyo kutoka 100 mpaka 400.
Sugu. Msikia Sugu? Si wameongeza.
Kwa hiyo anayoyasema siyo sahihi, anasema uongo.
Pokea hiyo taarifa Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa Waziri anafahamu vizuri kwamba yuko ana struggle, na hapa tunachofanya ni kumsaidia, kwa sababu yeye hawezi kutamka haya tunayotamka, atatumbuliwa. Kwa hiyo hapa sisi tuko tunafanya yani it's not about you Madam Minister, it's about the nation. Hatukusaidii wewe, tunasaidia taifa hapa. Hakuna vifaa vya kutosha, hakuna wataalamu wa kutosha, watu wanakufa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sugu, naona naibu spika Tulia amesimama, anataka kukupa taarifa. Ameamua kuachia. Mheshimiwa mbunge wa Moshi Vijijini,
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa mheshimiwa anayezungumza taarifa ili msaidie katika jambo analolizungumzia. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita niliomba ruksa ya kwenda Dar es Salaam kwa sababu na tatizo la jicho la kulia, nikaenda Muhimbili, nikatakiwa kufanyiwa kipimo fulani cha jicho, ikashindikana Muhimbili, nikawa referred Hindu Mandal na nikafanyiwa Hindu Mandal hicho kipimo. Kwa hiyo hali anayezungumza Mheshimiwa Sugu ilinipata mimi mwenyewe, naomba kukupa hiyo taarifa. Hindu Mandal ni India.
wanauliza kipimo kinaitwaje hicho ili wajue.
Hindu Mandal ni India.
Hicho kipimo chao kinaitwaje kilichokosekana?
Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi sio mtaalamu, kesho asubuhi Mheshimiwa Spika nitawasilisha hizo nyaraka kwako.
Jamani, mnakula muda Mheshimiwa Mbilinyi.
Mbilinyi, kengele ya kwanza ililia, sasa jitahidi basi.
No, Mheshimiwa Spika, that will be not fair.
Na kulindia muda wako vizuri kabisa.
Hiyo haitakuwa fair kabisa.
Na kulindia vizuri wala usiwe na wasiwasi.
Nilindie muda wangu kwa sababu sasa vinginevyo nitakuwa sichangii mimi katika hili bunge. Mheshimiwa Spika, haya mambo tunaongea,
Wechangia bwana.
haya mambo tunaongea tuko serious. Kama mzee Kingunge angepelekwa nje kutibiwa, pengine leo hii tungekuwa na mzee Kingunge. Huwezi kumweka mzee Kingunge mwezi mzima hospitali ya rufaa. Ukishamweka wiki moja matibabu hayajapata nafuu, ujue kuna tatizo. Lift him, mpeleke kwenye weledi wa juu zaidi. Mpaka leo mnashindwaje kumpeleka Salim Mohamed Salim, waziri mkuu mstaafu, makamu wa kwanza wa rais, wa pili wa rais aliyepita, unashindwaje kumpeleka kutibiwa nje pamoja na wananchi wengine wenye mahitaji?
Mheshimiwa Mbilinyi, samahani Mheshimiwa Mbilinyi, nimemwona Mheshimiwa Naibu Waziri Afya anataka.
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa mwongeaji ambaye anaendelea kuongea kwa sababu baadhi ya mambo ambayo anayasema kwa kweli katika bunge lako hili tukufu ni vyema watu wakawa wana uhakika wa kile wanachokisema. Swala la kwanza ambalo liligusia kwamba hospitali ya Taifa Muhimbili haina mtungi wa oxygen, wagonjwa wote ambao tumelaza pale wanapokezana mitungi michache iliyokuwa. Taarifa hizo sio za kweli. Sisi pale Muhimbili tuna mtambo wa kuzalisha oxygen na kusambaza.
Niwaombe sana hao wanaosimama simama kutoa taarifa. Hii nchi sio ya babao, wala hili bunge sio la mamao. Hili bunge ni la taifa
Mheshimiwa
Kuhusu utaratibu, kuhusu
hii, na hapa
Mbilinyi, na kuomba sana.
utaratibu, kuhusu utaratibu.
tunajadili masuala ya taifa.
No. Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.